Habari ya saizi mabibi na mabwana, nimekumbuka vijana wawili wa Kichina waliokuwa wanasimamia barabara kwenye mradi fulani. Mmoja akasema, "Mimi kichwa iko, Mr. Huang kichwa hamna." Kwa nini alisema mwenzake kichwa hamna? Kwa sababu alijiangalia akaona kwamba yeye anaweza kusimamia barabara kuliko Mr. Huang. Kwa hiyo ndio maana akasema, "Mimi kichwa iko, Mr. Huang kichwa hamna." Je, sisi wasomi wa Tanzania au wasomi wa Afrika tunatumia akili zetu vizuri katika kusimamia rasilimali zetu? Hebu fikiria kwamba tunakata magogo kwenye taifa letu, tunapeleka kwenye nchi nyingine ya nje, na ile nchi wanatuchongea vijiti vya kuchokonoa nyama kwenye meno. Je, sisi hatuwezi kuchonga hivyo vijiti? Ni vizuri tukaangalia mfumo wetu wa elimu kama unaandaa watu ambao wana solution au wana suluhisho kwa matatizo, yani kichwa iko, au hawana suluhisho, kichwa hamna. Kwa maana kufaulu mitihani.